Magonjwa. Bwana akulinde na hiyo mambaya. Inua mkono, sema nakataa. Sema ye fire. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Sema amen. Sema amen kubwa. Twende Numbers chapter 22. Numbers chapter 22. The book of Numbers chapter 22. The book of Numbers chapter 22. Ama 22nd. Tuanzie pale. The Bible says, kisha wana wa Israeli wakasafiri kupanga katika nchi tambalale za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Jericho. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu wa Israeli sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Sema amen. Wacha nikwambie, si kwa sababu walikuwa wengi, kwa sababu walikuwa na Mungu. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Kanisa la Yesu Kristo, saa imefika. Ukienda nyumbani wachawi wanakuwa na wasiwasi, maana umebeba Mungu. Hebu inua mkono sema, nataka hiyo neema. Nikienda ushago, wachawi wanaingiwa na wasiwasi, maana kuna mtu amebeba neema ameingia. Kuna mtu aliye na damu ya Yesu ameingia. Kuna mtu amepakwa mafuta ameingia. Maandiko inasema nabii Samueli alipoenda kupaka Daudi mafuta, alipoingia Bethlehemu, wazee wakatetemeka. Saa imefika kila mahali unapoenda ushago, walio na majini, walio na uchawi wanatetemeka, wanakosa amani, wanakosa amani, maana kuna mtu wa Mungu ameingia maeneo hayo. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu naomba hiyo neema. Bwana ni mwaminifu, atawaimarisha na atawalinda na yule mwovu. Sema amen. Kila mtu aseme Bwana ni mwaminifu, ataniimarisha. Jitambirie wewe, ataniimarisha, atanilinda na yule mwovu. Sema amen. So ikafika Mungu adhihirishe ya kwamba yeye ndiye anaimarisha na yeye ndiye analinda na ule mwovu. Sema amen. Sasa hapa tunaona vile Mungu aliwalinda wana wa Israeli. Kama aliwalinda wana wa Israeli, hata wewe akulinde. Kama alitetea wana wa Israeli, hata wewe akutetee. Kama aliwalisha, hata wewe akulishe. Sema amen kubwa. Tumefika wapi? Tatu, tusome nne. Wa Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya shambani. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu walitoka Misri, tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii, njoo unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye unayembariki umbarikiwa, na yeye unayemlaani ulaaniwa. Sema yes. Ni kweli Balaamu alikuwa na mbii very powerful. Kuna mahali maandiko yanasema alikuwa na uchawi mkali, na maandiko yanasema chenye alilaani kililaaniwa, chenye alibariki kilibarikiwa. Lakini alipofikia Israeli aliwalaani, ilikataa.
Maana Bwana anawaambia nitawafanya imara na nitawalinda na ule mwovu. Angeukia jirani, mtabirie, mwambie atakufanya imara na atakulinda na ule mwovu. Sema amen. So Mungu alikuwa pale anawalinda wana wa Israeli na alikuwa anawaimarisha wana wa Israeli, na angeruhusu mtu awalaani. Na kila mtu aliyewalaani Mungu aligeuza hiyo laana ikawa baraka. Sema amen kubwa. Unajua, kwa uwepo wa Bwana unapopokea neno kwa imani, kuna vitu zinaanza kuumbika ndani yako, laana zinaanza kudhoofika. Kama kuna mtu alikuroga uchawi unaanza kudhoofika. Hebu inua mkono, sema kuanzia leo kila nguvu za giza maishani mwangu zinaofanya kazi kwa generation yetu sianze kudhoofika. Nguvu za giza zinaofanya kazi kwa generation yenu sianze kudhoofika, sianze kuishiwa na nguvu. Sema na overtaa nguvu za uchawi, overtaa. Sema fire. Finally, brethren, be strong in the Lord. Mwambie tena mtu aliye karibu na, be strong in the Lord. Amen. Kwa kusoma Bible, kuwa strong. Unaamuka usiku unasoma Bible. Sema amen. Kwa kuomba, be strong in prayers. Unaamuka usiku unaomba. Amen. Utaanza kuona laana zinaotesa watu wa kwenu zimelemewa, zimeshindwa. Amen. Na hiyo ni njia moja imejifunza kutafuta uso wa Bwana, na nikaona Mungu akinitetea na akinipigania. Tusomee. Tufuke the next chapter 1.
Hesabu 23:1. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee madhabahu 7 hapa, kisha uniletee fahali 7 na kondoo mandume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema.
Koja kidogo. Balaamu akafika katika nchi ya Moabu na akawa tayari kulaani Israeli. He was ready, ama vengeze ama kinie isando, akiwa tayari kuwatesa, kuwahangaisha wana wa Israeli. Akaambia mfalme wa Moabites ambaye anaitwa Balaki, usichanganywe na hii majina. Balaki ni president, ndiye alikuwa king of Moabites. Balaam ni prophet. Amen. Balaamu akaambia Balaki, nijengee madhabahu 7 na utoe ng'ombe 7 ndume na ndume za kondoo 7.
Kondoo.
Kila madhabahu wekelea sadaka 2, ng'ombe na kondoo, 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 sote madhabahu 7. Na unipee nafasi sasa niangalie Israeli ni walaani. Na maandiko inasema akajengewa. Ayasoma.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema.
Mfalme Balaki akafanya kama vile nabii Balaamu amesema.
Basi wakatoa juu ya kila madhabahu kafara fahali moja na kondoo ndume mmoja.
Kila madhabahu ikawekelewa. Twende.
Halafu Balaamu akamwambia Balaki,
Halafu Balaamu akamwambia mfalme Balaki,
baki hapa karibu na sadaka yako ya kuteketezwa,
sasa simama kwa sadaka yako nami niende,
nami niende, labda Mwenyezi Mungu atakutana nami.
labda Mwenyezi Mungu atashuka,
Chochote atakachonionyesha
chochote atakachoniambia takuja kukuambia.
nitakuja kukuambia.
Na Balaamu akaenda mbali akasonga. Sasa Balaki akabaki amesimama kwa sadaka yake. Endelea.
Basi Balaamu akaenda peke yake juu ya kilele cha mlima.
Alusa kima, kwani woyo wake ndumata lizita kima. Hii uchawi yake ifanye kazi kama hajapanda mlima. Akapanda mlima. Endelea.
Mungu akakutana naye.
Mungu akashuka.
Balaamu akamwambia,
Balaamu akamwambia,
nimetayarisha madhabahu 7 na kutoa kafara fahali moja na kondoo dume mmoja juu ya kila madhabahu.
yes.
Mwenyezi Mungu akampa Balaamu maneno atakayosema na kumwambia arudi kwa Balaki.
Akamwambia rudi kwa mwenye amekutuma sasa.
Balaamu akarudi, akamkuta Balaki amesimama pale pale
Balaamu akarudi, akampata mfalme Balaki amesimama kwa sadaka yake
karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, pamoja na maofisa wote wa Moabu.
ya pamoja na wakubwa wa Moabu.
Balaamu akamtolea Balaki kauli yake akasema, Balaki amenileta hapa kutoka Aramu,
Akamwambia Balaamu, mimi Balaamu umenitoa mbali, wewe Balaki,
na mfalme wa Moabu
nawe mfalme wa Moabu.
amenileta kutoka milima ya mashariki.
Yes.
Njoo uwalaani watu wa Yakobo kwa ajili yako.
Njoo walaani wana wa Israeli,
Naam, njoo uwalaumu wa Israeli.
njoo walaumu ama uwastumu wana wa Israeli.
Nitamlaaniaje mtu ambaye Mungu hakumlaani?
Lakini Mungu akakeuka akasema, ni mlaanije yeye ambaye Mungu hajamlaani?
Nitawalaumuaje watu ambao Mwenyezi Mungu hakuwalaumu?
Nitawaulaumu anje ama niwastumu anje wale Mungu ambaye hajawalaumu? Mungu akakataa. Inua mkono, sema Mungu, sema Mungu unayewalinda na kuwahifadhi watu wako na mabaya, ulihifadhi Israeli, hata mimi nitetee.
Amen. Walinda. Mabaya.
Inua mkono, sema Jehova nitetee.
Jehova nitetee.
Mungu akakataa hiyo laana isiingie Israeli. Chochote wanaachilia kwa madhabahu za kishetani, Jehova anakataa. Sema by fire. Inua mkono, sema kama kwetu kuna mtu anayetumia nguvu za giza katika familia yenu, kuna madhabahu inayowatesa, hiyo madhabahu Bwana akulinde, Bwana akulinde na hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kumwaga damu, Bwana akulinde na hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya accident, hiyo madhabahu ya premature death, Bwana akulinde na hiyo madhabahu. Inua mkono, sema Jehova nilinde na mabaya. Sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ndio maana Second Thessalonians imetuambia namna gani Bwana atawalinda na nini? The Lord will establish you and he will. Amen. Nimependa vile Biblia ya Kiswahili imeweka. Second Thessalonians, wa Thesalonike wa pili 3:3. Lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Geukia mtu mwambie Bwana akulinde na yule mwovu. Huyo mwovu, kumbuka shetani ndiye alipamia Adam kwa shamba, akamsingizia, akamletea maovu. Bwana akulinde na ule mwovu. Ambia mtu kwa sauti kubwa, Bwana akulinde na ule mwovu. Sema amen. Endelea mahali umefika. Tuko Numbers 23
23 verse 8.
verse 8
Tulikuwa tumesoma 8, tusome 9.
9.
Kutoka vilele vya majabali na waona, kutoka juu ya milima na wachungulia.
Ya. Na waona. Ya.
Hilo taifa likaalo peke yake, lisilojiona kuwa sawa na mataifa mengine.
Ya. Yes.
Nani awezaye kuhesabu wingi wa watu wa Yakobo
Nani aweza kuhesabu?
na kukisia umati wa Israeli?
Nani anaweza kuwatishia? Haya, inua mkono, sema Baba, mwaka huu nakataa kutishiwa. Hautatishwa na kansa, hautatishwa na wachawi.
Amen. Amen.
Sema nakataa kutishwa na wao, hata kama wana nguvu kuliko wewe.
Kataa.
Wewe una Mungu mkubwa kuliko wao. Sema yes.
Yes.
Haya, inua mkono, sema nakataa kutishwa. Kataa kutishwa na kansa. Hautatishwa na madini, hautatishwa na wachawi, hautatishwa na mapepo, hautatishwa na maovu.
Amen. Amen.
Inua mkono, sema nakataa.
Kataa.
Sema fire.
Fire.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Amen.
Nataka kuanzia mahali sasa ameanza madhabahu zingine.
Enda pale mahali ameanza madhabahu zingine 7.
13. 13.
13.
Baadaye Balaki akamwambia Balaamu,
Baadaye Balaki akamwambia Balaamu,
twende mahali pengine ambapo utaweza kuwaona.
wakabadilisha. Sasa huyo ni mtu amebadilisha mchawi, maana ule alikuwa anakoroga naye ameshindwa, akaambiwa kuna mwingine mkali yako pale, amebadilisha mganga. Inua mkono sema, hata wabadilishe waganga, hata wabadilishe maganga, bado hawataweza Israeli. Kama hawakuweza Israeli, hata wewe hawatakuweza.
Amen.
Damu ya Yesu ikutetee.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Amen.
Haya, twende.
Hata hivyo utaona tu sehemu yao, hutaweza kuwaona wote.
Ya, alikuwa anaogopa kuwaona wote. So akaenda mahali hawaoni wote, maana wote wanatisha. Wakionekana wote wanatisha.
Kisha uwalaani kutoka huko kwa niaba yangu.
Sawa. Endelea.
Basi Balaki akamchukua Balaamu kwenye shamba la Sofimu juu ya kilele cha mlima Pisga.
Ya. Ya.
Hapo akajenga madhabahu saba na kutoa juu ya kila madhabahu
Akajenga madhabahu zingine 7. Wacha nikwambie kanisa, tufike hapa. Kuna watu wanakujengea madhabahu wakuondoe kwa kazi yako. Wengine wanajenga madhabahu wafuruke ndoa yako. Wengine wanajenga madhabahu uzikwe mapema. Inua mkono sema, madhabahu zote za kishetani zinaoinuliwa ili mimi nilie, ili mimi niteseke, na siovataa na sipamoa, pamoa, pamoa.
madhabahu zote za kishetani zinazoinuliwa. Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Bomoa. Bomoa.
Tumekuja kwa ibada kuomba. Maandiko inasema tukiangusha ngome, tukiharibu ngome, tukiangusha kila wazo, kila fikira inayojiinua kinyume cha elimu ya Mungu. Inua mkono uwe serious, sema Baba, kwa jina la Yesu, kila madhabahu ya kishetani ambayo imeinuliwa ili kwetu tulie, tunaiovataa, tunakataa.
Baba, jina la Yesu. Matatu. Matatu.
Sema fire.
Fire.
Mungu asisikie sadaka zao.
Amen.
Do you know kuna siku Musa aliomba wakati walipambana na Dathan na Kora na Abiram. Na maana wote walikuwa wanaomba Mungu, lakini Dathan alikuwa na maombi madhabahu fake. Kora, Mungu, Musa akaenda mbele za Bwana akamwambia, Mungu, usisikie maombi ya Kora. Wewe ndio uliniita niongoze Israeli. Na hivyo ndio maana maandiko inasema na mbingu na nchi ikapanua kinywa, na Kora na Dathan na Abiram wakamezwa na nchi wakiwa hai. Amen. Na walikuwa wamengeuza Israeli yote na wakapanga kurudisha Israeli Misri. Wanaopanga kukufuruka, Mungu akutetee. Inua mkono sema, mwaka huu nakataa kufurugwa.
Nataka kuvuruga.
Hautafurugwa. Hata hiyo loni umechukua, Mungu akupe neema ya kuilipa.
Amen.
Pokea hiyo neema, hautashindwa na hiyo mjengo.
Amen.
Kama mboma zingine zimejenga, wamepaka rangi, hata wewe utajenga, utapaka rangi, utafanya finish. Pokea hiyo neema, hautachekelewa, hautaaibika.
Amen.
Inua mkono sema, nakataa roho ya kuaibika, nakataa roho ya kuchekelewa, nakataa roho ya kuaibika. Hata kama uliota ukishindwa, sasa tumekuja tuingie ulimwengu wa kiroho, ubadilishe hiyo ndoto hiyo uliota ukizikwa. Tunaingia ulimwengu wa kiroho, tunaibadilisha, tunakataa kunyanyaswa, tunakataa kuonewa. Mtu aseme fire. Sema yeyote amekamata anga yangu, kama wamekamata pesa yako, wamekamata masomo ya watoto wako, sasa wataiachilia. Watoto wako waachiliwe, biashara iachiliwe, baraka yako iachiliwe, nyota yako inaachiliwa. Yeyote ameikamata, tunamkamata, tunawakisha moto. Sema fire, tunatangaza fire. Rakatakata, raposata, rakatalakata.
Yes.
Sema fire, fire.
Fire.
In Jesus' mighty name I pray.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ainua mikono yako sema hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu unaendanga kwa nyumba yako ukisikia kwa nyumba yako hakuna uwepo wa Mungu. Kuna kelele unapaa kufika za mbinguni mpaka uwepo ushuke pale. Sema amen. Amen. Kuna kitu kibaya vile umesomesha watoto hivi. Wakifika form 2, form 3, form 4 wanakuwa walevi. Unakuta umeinua generation itatesa chief. Geukia mtu mwambie usiinue generation ya kutesa chief wa kwenu. Kuna ni generation ya kutesa chief wa kwenu. Halo? Songa mbele mahali ameinua madhabahu ya tatu. Usiinue generation itakayotesa watu wa kwenu. Amen.
Amen.
Sisi ni wale tunaosaidiwa na Bwana. Amen.
Amen.
Ni wale tukifanya kitu inafanikiwa. Sisi ni wale hata utulaani, hatutalaaniwa, hiyo laana itageuzwa kuwa baraka.
Amen.
Yes.
27. Balaki akamwambia Balaamu, njoo nitakupeleka mahali pengine.
Wakachange position.
Labda Mungu atakubali uwalaani watu wao kutoka huko kwa ajili yangu. Basi Balaki akamchukua Balaamu mpaka kwenye kilele cha mlima Peori, ambapo mtu akisimama anaona jangwani.
Yeah.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee madhabahu 7 hapa, unitayarishie fahali 7 na kondoo mandume 7.
Sasa hapo tumefika, madhabahu zimekuwa ngapi zote? Tuhesabu zote.
21.
21. Ng'ombe zote ni ngapi?
21.
Kondoo zote ni ngapi?
21.
Maana kila madhabahu na ng'ombe, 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 kondoo, kondoo, kondoo. Madhabahu zimekuwa 21. Na bado laana inakataa. Geukia mtu aliye karibu na mwambie hata wainue madhabahu 21. Hiyo mipango wananipangia. Kila mtu akuwe serious, sema hiyo mipango, hiyo mimbaya wanaopanga, Jehova amekataa.
Hiyo mipango, hiyo mibaya wanaopanga, Jehova amekataa.
Tunayovataa, tunakataa.
Kataa.
Sema yes.
Yes.
Kanisa la Yesu. Hebu soma.
Balaki akafanya kama alivyoambiwa na Balaamu.
Yeah.
Kisha akatoa juu ya kila madhabahu kafara fahali mmoja na kondoo ndume mmoja.
Yeah.
24. Sasa Balaamu alitambua kwamba Mwenyezi Mungu alipenda kuwabariki Waisraeli.
Oh, akatambua. Oh, inua mkono sema watambue.
Watambue mimi ni wakubarikiwa, ni si wa kulaaniwa.
Mimi ni wakubarikiwa, si wa kulaaniwa. So mwenye alikuwa ameinua madhabahu 21 akafika mahali sasa akaelewa. Hebu soma tena hapo.
Sasa Balaamu alitambua kwamba
Akatambua kwamba
Mwenyezi Mungu alipenda kuwabariki Waisraeli.
Mungu ameamua kuwabariki na si kuwalaani, na yeye alikuwa ameitwa awalaani. Inua mkono sema watakaoitwa wanilaani.
Watakaoitwa wanilaani.
Kuna wakati watatambua.
Wakati
Inua mkono sema nitaomba mpaka watambue mimi si wa kuzikwa mapema.
nitaomba watambue.
Kanisa tutaomba mpaka watambue sisi si wa kufilisika. Kanisa tutaomba mpaka watambue sisi si wa kurogwa. Inua mkono sema by fire, nakataa mipango yao.
Fire. Kataa.
Sema fire.
Fire.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Hii ni kali. Hebu rudia tena.
Sasa Balaamu alitambua kwamba
Sasa nabii Balaamu akatambua
Mwenyezi Mungu alipenda kuwabariki Waisraeli.
Mungu anapendezwa na kuwabariki na sio kuwalaani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu kila mtu ainue mkono sema Bwana, wafanye watambue mimi sitafinyiliwa.
Bwana wafanye watambue mimi sitafinyiwa.
Wafanye watambue.
Wafanye watambue.
Mungu akafanya Balaamu atambue. Mungu hataki kuwalaani, Mungu anataka kuwabariki.
Anataka kuwabariki.
Endelea na kusoma.
Amen. Kwa hiyo hakwenda kupiga bao tena.
Kwa hivyo kwenda kupiga mbao tena. Kuna watu walikuwa wananishuku nikisema huyu ni mchawi, hawako wanajua vile nasema. Maandiko inasema kwenda kupiga mbao Nani ashaenda kwa mganga?
Tena.
Inua mkono. Mimi nilienda nikipeleka mtu mwingine. Sikuwa napeleka issue yangu, nilikuwa napeleka inua mkono. Bwana wabariki hao mainua mikono, nyinyi sinzia. Inua mkono kama ushaenda kwa mganga. Inua mkono. Bwana wasamee hao.
Inua mkono maana nakuombea. Alafu sasa unajifanya hapo mtakatifu. Inua mkono. Hata hujawahi pengine kukanusha hiyo jambo. Inua mkono kama ushaenda kwa mganga. Baba, nawaombea hao wameinua mikono na ninaomba ukawasamee na kuchanjiwa walichanjiwa kule wakakatakatwa kwa mili yao.
Amen.
Ninaomba hizo alama zikafutwe na damu ya Yesu. Wamesamehewa na hiyo uadui umeondoka.
Amen.
In Jesus name we pray. Sema amen.
Amen.
Mimi nilikuwa napeleka mke wa chifu na nilitumwa na mdozi wangu. Kaniambia peleka huyu mama kwa mganga fulani hapa Nairobi. Ilikuwa 1995. Nikawa nimeandikwa na mama na akanituma nipeleke mke wa chifu. Guess what? Hapo niwaachia hapo. Unasikia huyo ni chief. Chief ni watu wa kuheshimiwa. Sitaki kutoa. Na ni hapa Nairobi. Na chief si wa kwetu. Chief alikuwa wa Ukambani. Mimi sijatoka Ukambani, nimetoka Embu. Embu County. Na huyo mwana alifanya za kazi nikiwa tu hapo naangalia. Na mimi nilikuwa nimelewa na mama yangu, nikamwambia usiwahi enda kwa waganga. Tukatoka hivyo nikamwambia umedanganya. Oh. Jini ikakuja. Na sasa nikashangaa hii jini na bado huyu ndiye anaongea, alafu anasema mimi ni jini. Na ni yule mtu tulikuwa naye tu tunaongea naye, na akaanza kusema mimi ni jini. Alafu baada ya hivyo akamwambia mmetoa jini tatu imebaki moja. Sasa nikauliza alikuwa anaenda ngapi kama alikuwa anaenda kubakisha? Siuende kwa Yesu ambao ataondoa majini yote. Maandiko inasema mwanaume aliyepakawa na mapepo yote yakaondoka, yakaenda yakaua nguruwe 2000. Unaona hiyo mapepo ilikuwa mangapi? Alafu jamaa anatoa anashindwa na moja. Metoa matatu, imebaki moja kuja kesho. Nikamuuliza tulete kuku ingine. Na wacha hivyo, nilienda nikipeleka mtu na bado nimetubu. Na wewe ulienda na nimesema tuinue mikono ukakataa kuinua mkono. Na mimi nimeinua nilipeleka mtu na bado nimetubu. Haya. Hebu geukia mtu mwambie tu sasa leo tutubu dhambi zetu zote.
Tubu dhambi zetu zote leo.
Amen.
Amen.
Hujawahi sikia wanatubu zile wanajua hata zile wasiojua. Kuna wengine hapa hata mama zao ndio walienda wakiwa na mimba yake, akaenda kwa mganga. So ulianza kutibiwa hata ukiwa kwa tumbo. Ndio maana chochote unafanya hakifanikiwi. Ona ngima uwale na makindi. Ngethea ndipia. Ugewa ugali ya fulani iwezi kaiva hata apige namna gani itakuwa na makindi. What is that? Inaitwaje hiyo?
Lam.
Ha?
Lam.
Ukipiga ugali ikuwe na maunga huko ndani. Halo?
Hello.
Zimeisha hizo madhabahu?
Hiyo ndio ilikuwa.
Hiyo ilikuwa ya mwisho. Malizia hapo.
Akawa anaangalia jangwani.
Akawa anaangalia jangwani.
Alitazama juu akaona Waisraeli wamepiga kambi,
Akawaona wana wa Israeli wako kwa kambi yao.
kila kabila mahali pake.
Kila kabila ya Ruben, ya Manase, ya Gadi, ya Juda, akaona kila kabila mahali pake. Endelea.
Kisha Roho wa Mungu ikamjia,
Roho wa Mungu sasa akashuka.
naye akatamka kauli hii ya kinabii.
Naye akatoa unabii akasema,
Kauli yangu mimi Balaamu mwana wa Beori, kauli ya mtu aliyefumbuliwa macho,
yes, mtu aliyefumbuliwa macho,
kauli ya mtu aliyesikia maneno ya Mungu,
mtu amesikia maneno ya Mungu.
mtu aliyeona maono ya Mungu mwenye nguvu, mtu anayesujudu na kuona wazi.
Yeah. Yes.
Hema zako zapendeza namna gani, enyi watu wa Yakobo? Naam, kambi zenu enyi watu wa Israeli ni kama mabonde yanayotiririka maji.
Ameanza kuwanenea mema vile ameona mabaya imekataa. Kuanzia leo yeyote ataongea mabaya kwa anga yako, mabaya yakatae.
Amen.
Ataruhusiwa tu akinena mema.
Amen.
Akikunenea mema, kuanzia leo usiruhusu nabii akunenee mabaya. Inua mkono sema nakataa mabaya niliyonenewa, ninayaosha, ninayatakaza in the name of.
Nakataa. Ndio neno.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tunapoenda kumsifu Bwana, Na wimbo huu ninaupenda sana. Nalibariki jina la Bwana Mungu wa majeshi. Praise and worship. Ngita leo. Haya, makofi, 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 makofi. Twende pamoja namna hii. Wewe twende. Makofi kwa Yesu, anaweza. Wewe changamuka Bwana. Makofi yako piga kama mtu anayemjua, anayempigia. Bariki jina lako Baba wa majeshi.
Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Nalibariki jina lako Baba mwenye uweza.
Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Haya, mikono, mikono juu, mikono. Mbariki, mtukuze, muhimidi. Anaweza, anaweza. Ni Mungu mwenye nguvu, anaweza, anabariki. Oraba shandere rako. Haleluya.